Miundombinu ni mibovu, gari zinashindwa kufika kwa wakati hapa, zikifika parking hakuna, gari zinakwama hapo nje, hatimaye vyombo vya usafiri wanagoma kuja tena katika soko letu. Tunafanya kazi kubwa ya ziada kuwalazimisha, lakini tuna changamoto nyingine kubwa kama vyombo vya usafiri LATRA wataweza kuliangalia hili, watatusaidia sana. Bidhaa zetu za nyanya, hali kadhalika vitunguu na viazi vya jumla, tunapoleta huku gari zinakataa kuja bila ongezeko la mafuta, wanalazimika tutoe fedha takribani kama shilingi 50,000 na kuendelea ili gari zije katika soko hili. Lakini kinachoshangaza, hili ni soko ambalo lipo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa transporter inasema mtu akitoka shamba na kuja Dar es Salaam, akienda Ilala hana ongezeko, akienda Temeke hana ongezeko, akienda Mabibo hana ongezeko, lakini akija soko la Pugu tunaambiwa ni soko ambalo liko nje ya mji, wakati liko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo LATRA na mamlaka zingine ambazo zinazohusika ingetusaidia hili, lingetuongezea tija kubwa katika soko letu. Lakini kubwa zaidi, serikali tupie mkono katika ujenzi wa maeneo mbalimbali ya kwenye soko hili, ikiwemo vizimba vya taka. Mvua zinanyesha hivi, mazingira sio rafiki, lakini pia mabanda yetu haya ambayo tunafanyia biashara si rafiki, yanavuja. Kwa hiyo tungefanyia mabadiliko ya ujenzi, angalau wangepaua mipauo ya kisasa, ingekuwa na tija sana katika biashara zetu ambazo si rafiki na jedwali la mvua. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa mwandishi wa habari, haya ndio matakwa na maombi ya wafanyabiashara kwenye soko la Pugu Go Fresh. Lakini kubwa leo ambalo tumeweza kulifanya na mioyo yetu imefarijika sana ni kushiriki chakula pamoja na watoto wenye uhitaji. Lakini niombe kwa kusisitiza sana sana mashirika, taasisi kama za kwetu hizi ambazo zinajihusisha biashara za nyanya, ni taasisi kubwa sana katika masoko yote katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sote tuwe mfano na tuwe sehemu ya kuweza kuwakimbilia watoto, na si watoto tu, hata wajane, walemavu na wengine wenye uhitaji wa muhimu. Kwa hiyo mimi kwa kusema haya, rai yangu na imani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni msikivu, lakini pia serikali yake aliyoiunda kwa maana baraza la mawaziri na sekretari ngazi za chini zote wako vizuri. Kwa hiyo kwa imani yangu watatufikia, na kwa imani yangu watasikia haya, watayabeba. Kwa bila shaka, kwa usikivu wa serikali hii ya Samia, kila kitu kitakwenda sawa na kazi iendelee kama anavyodai mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan.
Na tuna changamoto nyumbani kwetu, kwanza kuna mashimo yamejaa maji na tunaishi kwa watoto. Isitoshe vile vile tuna sehemu pa kulala watoto, vyumba ni vichache, vingi bado havijaisha. Tunahitaji msaada wa bati, kenchi na madirisha, vile vile na vifusi vya udongo kufikia mashimo nitaishi kwa watoto. Ndio tunachoomba msaada wetu, msaada huo mtusaidie, kwa wote wanaosikia na watatuona waje waangalie Chanika zingizio watoto na maji na hatarishi. Kwa tunaomba msaada wa vifusi, venti, bati, madirisha.